Kama nilivyosema, sababu kubwa ambayo inaweza kuona endometriosis ina affect kupata ujauzito. Na nitasema kwa sababu labda tabiri zuri katika physiology nikuelezea. Ile hali ya kupata ujauzito huwa lile yai linafaa kutolewa. Likishatolewa linanyakwa. Ushaona? Likinyakwa na ile katika fallopian tube kuna kama vidole vidole hivi, we call it fimbria.
Yeah.
Inafaa inyake ndio ile yai liingie pale. Unaona? So in endometriosis ikiwa kuna any tuseme hiyo lesion karibu na zile fimbria, ile fimbria ama ile tube inaelekezwa kwingine.
No.
Yai liko hapa lakini ile tube, ile fimbria imeelekea hivi. So haiwezi kunyaka vile inavyotakikana. Kwa sababu gani inakuwa uko upande huu? Ni kwa sababu zile cells za endometriosis zikitokelezea, inamaanisha hiyo mwezi, the first time zile cells, kila mwanamke ile endometrium ikiendelea zile zinakuwa kubwa.
No.
Ile the day yule mwanamke anakuwa na hedhi, zile zinapasuka. Zikipasuka zinatoa damu ndani ya mwili. Kumbuka zina respond kwamba you have to release, na ile ina release.
Yeah. Yeah.
Ikisha release, the body senses there is something abnormal.
Yeah.
Kwa hivyo pale zile immunity hazikuweza kucapture before, but because kuna kitu ambacho si sawa, the body itafanya inflammation. Itatoa something called inflammatory cells, zitaenda pale zijaribu kufanya nini? Kucontain ile shida isije ikaenea zaidi.
طيب.
So zile zitakojaribu kucontain lakini haziondoi. Kuna zile cells ambazo kama macrophages zinafaa kuja zisafishe, hazisafishi. Kwa hivyo ile ugonjwa unabaki vile. Next month inakuja tena. Ikishafanyika vile kuna another inflammation inatokezea. Sasa ile ikishatokezea hivyo, kisha baadaye yashika vile vile, yajaribu kucontain ile problem. Icontain ile problem inamaanisha anything ambayo iko hapo inaambiwa hakuna kumove. Tushikilie hii shida isije ika spread. So inamaanisha pale mahali kutakuwa kunavutika. Kila inflammation ikitokezea kunavutika na ile mahali inaweza isi move tena. Unaona? So kama tuseme ni tube inashindwa, ile tube imefinywa mahali pamoja ambapo kuna zile cells. Unaona? So ikiwa na hapo imeshikilia, inamaanisha ile tube inaweza, direction ya tube ikawa iko mahali sipo. Cells ziko huku lakini direction imeelekezwa kule. Okay?
طيب.
Number 2 ni peristalsis. Ile tube ikishapata lile yai inafaa ijaribu ijifinye finye, jifinye finye ili ipeleke ile cell pale inatakikana kwenye kizazi. Lakini ile tube inakuwa labda imeshikwa zaidi. Sasa ile peristalsis yake ni upande mmoja mmoja, huku kwingine kumeshikwa.
No.
So ile cell ile ovum haiwezi kupropel kuja mahali ambapo inatakikana. So hiyo inasababisha infertility. Number 3 ambayo inakuwa na hiyo problem ni hali ya tuseme hii hali imetokezea inside the cell, inside the ovary.
Yeah.
It contain inside the ovary, it causes something called ovarian cyst. But this ovarian cyst is very particular, si ile ambayo ina maji ndani. Ovarian cyst hii ndani ina damu. Okay? So ikiwa kuna ovarian cyst ndani ya kizazi na kile not kizazi, ndani ya yai, ile ovary.
No. No.
Na ile ovary next month inafaa itoe cells ambazo ni follicles.
Yeah. Yeah.
Zile follicles zijiprepare. Sasa kumbuka, ikiwa kuna zile hiyo cyst ndani, inamaanisha inflammatory cells zitafanyaje? Zitakuja hapo ndani kujaribu kufanya nini? Kucontain.
طيب.
I contain zile follicles zinajaribu kuwa recruited, yani kuanza kujichupuza. Lakini hapa kuna a lot of disruption. There's a lot of inflammatory cells inside the ovary. So inamaanisha zile cells, zile follicles ambazo baadaye zikuwe ovary, zikuwe over, zinakuwa disrupted.
نعم.
Kwa hivyo haitoe quality egg. Unaona?
طيب.
Na hali ya mwisho ni anovulation. Ile hali ya kufanya hivyo inamaanisha zile kwa muda mrefu zile cycle yake inakuwa haina yai linalostahili kama nilivyosema, ama yai ile hata kama likitokezea haliko very good quality. So hali zote hizi zinasababisha kuwa na hiyo hali ya nini.